Watu wananiambia we hata kuna kazi ulifanya, kazi yako ilikuwa kulala na watu nini nini, amujui.
Baada ya pishe za hapa na pale, mambo yanazidi kuchemuka mtandaoni.
Pale mimi nilienda nikijua tuko na manifesto na nilienda nikiambiwa kuwa wewe, we are nominating you to represent women.
Je, ni nini hiki kilichosababisha Gloria Orwoba kuondolewa kwenye seneti ya Mheshimiwa William Ruto?
Kila kitu ambacho nimefanya katika hiyo bunge is to represent the women of Kenya.
Alright.
Hata nikipewa hiyo suspension ya 6 months ilikuwa kwa nini?
Ndio.
Mimi nimekataa
Kabla ya kutazama, mtazamaji wangu, hebu subscribe, share na kisha baadaye ukaweza kulike.
maneno ya kwenda kutongozwa kwa lazima pale bunge.
Ai, mheshimiwa.
Si nilisema, nilitoka nikasema kama itakuwa ni lazima
Yeah, ulitoka ukasema kuna walikutongoza na lazima. Yeah.
Ndio.
nipitie kwa ofisi fulani pale bunge ya mtu ambaye ndo atakusainia ile kitu ya tuseme kama unahitaji support ya kuenda United Nation function, ni yeye ndo anasign. Kama unahitaji hata ofisi, ilianza na maneno ya ofisi, kama unahitaji ofisi mahali sehemu fulani ama fulani, yeye ndo ako na hiyo power. Kama ni lazima nipitie kwa ofisi nilale na huyo ndio niweze kufanya kazi yangu. Nilisema mimi hawakuniambia.
Okay.
Hiyo nayo nikishika hivi Biblia sikujua ni hiyo ndio kazi naenda kufanya huko, nilikataa.
Hawakukwambia.
Nilipoongea hivi ikazimwa na nikapewa suspension ya 6 months.
Yeah.
Nikasema sawa. Lakini swala ni hiyo kitu haijawahi kuchunguzwa. Mimi nimeenda nimeweka report, mimi nimeambiwa toka nje 6 months suspension, na ujue kwanza hata huyo mtu ambaye nilireport ilifika mahali hata mshahara walikata kinyume na sheria.
Ndio. Mshahara wako.
Tuko kotini.
Hivi mheshimiwa, unataka kuniambia kwamba kuna story mbili ambapo Wakenya wanajua na kuna ile ambayo Orwoba mwenyewe anaijua?
Ilifika mahali yani kupunish. Hata sio Orwoba peke yake.
Ndio.
Wale watu wanafanya kazi bunge. Tafuta tu mtu yote anafanya kazi bunge akwambie.
Yeah.
I heard the story.
Atakwambia.
I have friends inside the corridors of parliament.
Wanakuambia vipi wewe?
Siwezi kuisema hapa hewani, but I know kile ambacho sources wanasema ya.
Lakini unajua vile ambavyo wanasema. Na hiyo nilikubali nikasema haya basi hiyo vita ni kama hawa hawataki kuongea kwa sababu itakuwa ndio wewe Orwoba umekataa, lakini wengine wamekubali.
Yeah.
Unataka kuanika wengine. Wengine kama wamekubali, wewe kataa, songa kando. Si nikasonga kando.
Yeah.
Nikafanya 6 months suspension. Lakini wacha nikuulize sasa, tofauti ya hiyo na wale wamama wa Kericho enye tulikuwa tunasema sex for work, tofauti kwa wapi?
Yeah. Hakuna tofauti. It's just the same thing.
Tofauti ya hiyo kesi na wale wamama ambao wanakaliwa kwa mashamba,
Yeah.
Ndio.
kwa maindustry, manufacturing plants, wamama ambao lazima walale na watu kazini ndio waweze kupewa kazi yao iendelee kufanya. Tofauti hii ni gani? Hakuna tofauti.
Maybe, Senator, it's because you're beautiful, so they are eyeing for you.
Wacha, na unajua huko wanasema hata mimi si mrembo.
Hivi mheshimiwa, ukiangalia manifesto ikisema ya kwamba ile ya UDA ikisema ya kwamba itapeana kina mama kipaumbele, ya kwamba itaempower kina mama.
It's true.
Wewe una feel vipi ukiona hizo unyanyasaji unafanyika?
Sisi kwanza tukienda round sisi tukiwa na hata huyo chairman wetu ambaye ni mwanamke, Cecily Mbarire ni mwanamke.
Ndio. Ndio.
By the way, yule ambaye amesimama mbele kabisa kunifukuza katika chama akisema lazima kazi iishe ni Cecily Mbarire, ndio ako mbele akifuatwa na wale vijana wa Kisii.
Ndio. Mwanamke mwenzako?
Unaelewa?
Ndio.
Sasa saa zingine nakuuliza kwa sababu mimi ukweli tu, labda shida tu ni kwa sababu niliingia hapa nikisema naingia kufanya kazi.
Ndio.
Unajua nikikaa chini niangalia hivi mpaka nikamuuliza
Yeah.
Cecily, nilimuuliza katika mtandao na katika nikamwambia sasa wewe you are leading, in fact we are very proud of this party UDA because we have a chairman who's a woman.
Yes.
Lakini wewe ndio wa kwanza kusema wale wamama wanaongea, wale wamama wako mbele, wale wamama wanakuja kuambia rais wetu ukweli wa mambo ya kuwa hata hii kitu ambayo tulikuwa tunasema lazima tuta make sure maternal health care iko mbele. Wamama wanakuja wanaambia, mimi nimezaa, nimeambia president, nilikuja nikamwambia, nilienda Mama Lucy, nilienda Pumwani na vitu ambavyo tulikuwa tumeahidi wamama hazijafika huko.
Ndio.
Na nikamwambia katika forum yetu, hawa wamama ndo wanakuja kukata mguu na kuambia unyamaze. Wewe unataka kupinga serikali. Sasa unashangaa unapinga serikali ya ukweli.
Unasema ukweli.
Ukweli tulisema tutaenda kupatiana, tulisema tunaenda kupatiana diapers.
Na ulienda ukaona? Ndio. Ndio.
Mimi nilisimama katika jukwaa Nikaambia wamama, Yes, nikaambia wamama, huyu candidate wetu William Ruto akiingia, wamama tutasherehekea free sanitary pads, Ukizaa, diapers for 3 months.
Ulikuwa nyuma ya rais pale. Ndio. Free diapers. Ndio.
Maneno ya maternal health care including scans ambazo hazipatiwi tutakuwa free. Maneno ya watoto kukufa na mama kwa sababu kuna queue tutakuwa. Nilisimama katika jukwaa. Sasa unataka pia mimi niende kujificha, niingie kwa maneno ya kudanganya Wakenya?
Kwa hivyo hii ajenda yote ya Pampers na sanitary towels ni ahadi tupu ambayo haitaikuja pia.
Nataka unionyeshe. Hiyo ndio nimekuwa nikipigania.
But Senator,
Nyinyi unajua watu wanasema ati na hii kitu unajua inanishangaza. Watu wanasema she has become suddenly so clever. That is not true. Hapa nimetembea hizi station zote nikiongea hivi tangu niapishwe.
Kweli?
Hata hiyo wakinipiga suspension nilisema.
Yeah, you said.
Nilisema our president, we said we are going to create safe spaces for women. And me myself, where I am in parliament, it is not safe. And I am blowing the whistle. Badala munisikize, munasema suspend huyo huyo nene zima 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 zima.
Because you are telling the king that he is naked, Senator.
Let me tell you something.
You cannot tell the king that he's naked.
Good leaders, leaders who have gone far, leaders who have led for many years, always take counsel from wherever.
Ndio.
Yani sitaki kutumia maneno mengine, lakini mtu hata mimi mwenyewe mahali niko, kuna wakati nilikuwa nasimama nawaambia hii maneno ya kazi za kuenda nje inafanya kazi, diaspora jobs inafanya. Mimi najua Wakenya wanasaidika.
Ndio.
Na ni mtu alikuja akaniambia kama wanasaidika, wewe jaribu pia usaidie wako wa constituency. Si nikasema that is good advice. Wacha nilete Wakisii wapewe kazi. Walifanyiwa nini? Waliporwa mali. Sasa kama singesikiza yule ambaye alikuwa ananiambia we jaribu kwanza, singejua ukweli, ningekuwa nakuja hapa studio nikiwaambia Wakenya wanasaidika nini nini nini.
Ungejua ukweli.
Sasa nikaenda nikapeleka watu wakaporwa pesa yao. So sasa venye nilisikia hiyo ndio nakwambia you cannot say ati utasikiza tu wale wanakuambia kila kitu iko sawa, mbele iko sawa. Hivyo ndio tulifanya mpaka Gen Z wakaingia bunge.
Wakaingia bunge.
Kwa sababu unataka tu kukaa na wale ambao wanakupigia makofi, lakini wale ambao wanakuambia ukweli wa mambo kwanza unawatenga.
Hivi bunge letu la Kenya, wabunge wetu wako huru ama ni vigaragosi? Je, wanaweza wakaenda wakamwambia rais yes, no, ama wao ni yes, yes, yes?
Kuna wale wengi ambao wanasema ukweli.
Ndio.
Shida ambayo imefanyika, wale wote ambao wanasimama hata tukiwa State House wakiongea wakisema rais, tunataka kuambia hivi, fanya hivi na hivi. Unajua kitu imefanyika? Wale vijana watatu wanne wamemzingira hivi, wame make sure mtu kama Orwoba, hata kukiwa na mkutano mahali ambapo rais, kwa sababu wanajua rais anasikiza, hata kukiwa na mahali ambayo Orwoba anaweza sema rais, wacha nikwambie hiyo kitu ni uongo, they make sure that usikue karibu.
Ndio. Haufiki hapo. Do you regret joining UDA?
Never. Never. I never will regret.
You see, like you You like you regret.
No, I don't. You know you can't, how can you regret? Did you know that it was going to turn out like
Unasema but unasema kama uliadaiwa, you feel like, do you feel betrayed?
Yes, I feel betrayed, but I don't regret. You know you can feel betrayed. Unaona kama hao watu, sasa hao watu tulipigania serikali, tumekuja tukaleta. Kama ni Kisii mimi, unajua watu wanasema hakuna kazi nilifanya kupigania serikali. Lakini watu hata hawajui. Pale kwa stronghold tulipokuwa tukitafuta agent wa Nyanza.
Ndio.
Agent wa ma nini station, polling station zote na nini wa Nyanza. Yaani unaweza sema chief agent wa Nyanza.
Alright. Ndio.
Watu waliogopa. Kwa nini? Kwa sababu our opponent hiyo ndio ilikuwa stronghold.
Stronghold yake, yeah.
Kwa hivyo hata kuna mahali pengine especially Luo Nyanza, mahali kusimami hata kwenda kuchukua form 34A ilikuwa ni vita. So watu wengi hawako wanataka kazi ngumu. Mimi niliweka mkono juu nikamwambia nipeeni Nyanza. Nipeeni, najua hatuna kura Nyanza, lakini one thing we are going to do, we will suppress the votes in Nyanza. That was the strategy. Hiyo ni kazi mimi nilifanya na timu yangu. Our interior minister Raymond alikuwa one of the people tulikuwa tunafanya kazi na yeye Nyanza.
Ndio.
Unanielewa?
Yes.
Kuna vitu ambavyo hauwezi kuja uongea hapa. Watu wananiambia we hata kuna kazi ulifanya, kazi yako ilikuwa kulala na watu nini nini, amujui. Sisi mpaka tulishikwa mkutano ya kuzika ule mzee Nyachae. Tukienda kungojea then the deputy president William Ruto. Si tulishikwa tukalala ndani.
Natamatisha kwa hili swali, ikiwa kwamba wewe humo kwenye serikali ya Mheshimiwa William Ruto na hiwa unajaribu kumpinga, Kuna uwezekano kwamba chako kimotoni? Zek Momanyi,